Yesu atukuze kanisa. Kwa majina naitwa Amina Omari.
Unaitwa nani?
Amina Omari.
Amina Omari. Karibu dada.
Asante, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo?
Nilikuwa natoka uchafu sehemu za siri.
Unatokwa na uchafu sehemu za siri?
Ndiyo. Hiyo siku nilikuwa nimelala, tumbo linauma sana kama kuna kitu kinatolewa kwenye tumbo. Nikaamka kwenye kitanda nikafungua redio nikasikia kwa kohani ilikuwa Mwenge mpakani. Kama kesho asubuhi kulivyokucha nikaja.
Ukaja Mwenge mpakani kabla hatujahamia hapa.
Ndiyo. Ikawa nimekaa kwenye kiti, ulivyokuwa unahubiri nilikuwa kama vile najificha naogopa.
Wakati nahubiri sasa unajificha.
Ndiyo.
Hata hapa kuna wanaojificha kama wewe mwenyewe, lakini tutakutana tu mbele ya safari. Hebu tuendelee.
Nilivyokuwa najificha ukaniona ukaniita.
Wewe sasa nikakuita kwenye kiti.
Ndiyo.
Hebu geukia jirani mwambie unajaribu kujificha au ni kitu gani?
Ndiyo, ukaniita. Ukaniambia njoo hapa. Nilivyokuja ukaniambia umetoka Tanga lakini umetolewa kizazi. Nikakwambia ndiyo, tumbo linaniuma sana. Ukaniambia, ukaniombea, ulivyoniombea ukaniambia utapata mtoto. Ndio hiyo nimepata mtoto wa kike.
Umeenda kupata mtoto wa kike?
Ndiyo.
Si ungenyanyuka tu ukampigia Yesu makofi mazito. Yes. Kizazi kilikuwa kimeoza.
Ndiyo.
Kilikuwa kimeoza.
Ndiyo.
Kinatoa usaha.
Ndiyo.
Sasa hivi umepata mimba na kizazi ni kizima kabisa.
Ndiyo.
Ongeza makofi, ongeza tu makofi kwa Bwana.
Amenitoa Yesu kwenye bonde.